Hello, hello, hello mabibi na mabwana, naitwa Christian Bella Obama. Siku ya Jumamosi tarehe 29, baada ya muda mrefu sana, baada ya miaka 5, Christian Bella na Malaika Music Band ndani ya Sumbawanga, Jumamosi tarehe 29, Upendo View. Jipange, save hiyo tarehe, sema na mwenzako, aseme na mwenzake, kina baba, kina mama, kina kaka, kina dada. Tunakutana Jumamosi tarehe 29 Oktoba ndani ya Upendo View, bonge moja la show. White ticket mapema, fika mapema to enjoy good music live. Christian Bella na Malaika Band live ndani ya Sumbawanga, usikose. CBO.
Sana kwenye swala zima la kimuziki hususan hapa hapa mkoani Rukwa. Moja kwa moja kwa Ben Mix, lakini yeye ndo atakwenda kusema wimbo unaitwaje, hivyo na vitu vingine vingi. Kaka Ben, mambo?
Eh bwana, poa sana.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu.
Naona umenipigia mambo.
Mambo yetu haya tunarudisha zamani.
Bwana. Sawa. Bwana kaka Ben, mimi nataka kujua kiufupi kabisa kuhusiana na wimbo ambao umeuachia hivi karibuni. Kwanza mtazamaji wa Kakwale TV anataka kujua ni wimbo gani na una maudhui gani mle ndani.
Naam, asante sana. Nyimbo inaitwa Shemeji na ni nyimbo kubwa sana, nyimbo ambayo anaweza akasikiliza mtu wa rika lolote lile. Lakini nimeona pia niwarudishe zamani kwa sababu niseme watu wa kizazi hicho wanadai kwamba miziki ya saizi, yani miziki ya kisasa, huu mziki wa kizazi kipya hauna maadili, ni mziki ambao ni wa kihuni, ni mziki ambao haueleweki. Lakini mimi nikaona niwape ladha, niwachanganyishie kwamba nimefanya rumba, huu mziki unaitwa rumba, ni mziki wa kizamani kidogo na ni nyimbo ambayo nimeimba kisasa lakini maazi ya kizamani na ina maudhui makubwa sana katika jamii inayotuzunguka. Ni nyimbo kubwa sana.
Okay, tunataka tujue ni kwa nini wewe kama Ben Mix uliamua kufanya wimbo wa Shemeji. Kwanza kabla hatujajua, naomba utupe kionjo kidogo yale maeneo muhimu muhimu ambayo unahisi watu wanaweza wakapata utata utata, ndio utuimbie, alafu hayo ndio tuende nayo. Twende.
Sawa, mimi nafikiri naweza nikaanza mwanzo. Shemeji, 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 unataka kunitoa roho, yani kila kukicha unankaliako. Ikiwa we ni ndugu wa mama watoto, akijua si atakuwekea kinyongo. Eza mara mute shemeki paldo, tena taumia bule. Lia mama, tulia, ukuwe bado mdogo sana. Moja kanga mvalia kwangu kujipitisha, na kwa nini unang'ang'ania? Oh, kila siku najipya we dada we.
Okay, kama ulivyoona huo ni wimbo wa Ben Mix Shemeji. Bwana pale kwa Zamara, sijui zama nini pale panaitwa?
Ezamala mute.
Okay, hebu tuende hapo, maana yake nini?
Ezalamu te. Ezalamu te maana yake ni kwamba sio vizuri, yani sio vizuri unavyofanya, ndio maana yake. Lakini mbele yake nikaweka Kifaransa, hiyo ni Lingala, lakini nikaweka
Watu wanatamani kujua Ben Mix ameoa.
Yeah, of course nimeoa.
Hivi siku ya kwanza shemeji yetu sasa halali anasikiza huo wimbo umemwimbia shemeji. Kwanza alijisikiaje na alikwambiaje?
Unajua kila mtu na mapokeo yake, japo hii nyimbo mimi nimeandika mwaka jana. Na wakati naanza kuiandika, inawezekana alihisi hivyo au alianza kunifikiria hivyo, ila nilimuelewesha kwamba hii ni idea tu na hii ni sanaa. So hata nyimbo wakati naiandika nilikuwa naiandika hususan hasa kwa hawa mabinti madogo wadogo wadogo ambao wapo kwenye full age. Niseme ni mabinti ambao wapo under 18. Mabinti wale wadogo wadogo, ni wadogo kiumri lakini kiumbo wana miili mikubwa, wana mashepu yao na ni watu ambao of course wanavunja sana ndoa za watu.
Okay. Labda nataka tujue kwa upande wa wadogo zake shemeji yetu. Je, kuna shemeji yoyote ambaye aliwahi kukufatafata akakupa idea kwamba sasa tunaweza kuna yani ukapata idea kutoka kwake?
No, hapana. Unajua mimi ni msanii na kama msanii lazima niwe na vitu tofauti tofauti, niwe na ubunifu. Kwa hiyo katika sanaa yangu basi niliamua kubuni. Na naamini ni vitu ambavyo vipo au inawezekana vishaimbwa, lakini mi nimekimodify niseme, yani nimekizungumzia kiupana zaidi.
Okay, tunataka tufahamu pia kwamba yeye kama shemeji mwenyewe sasa ambaye ni shemeji yako wewe, Nadhani naye pia hii kazi alisikiza. Baada ya kusikiza hii kazi, shemeji alisemaje?
Niseme kwamba shemeji baada ya kuisikiliza, mapokeo ya mtu huwezi ukajua. Mtu anaweza akawa anakuchekea usoni, inawezekana labda moyoni akawa anafikiria mambo mengine, lakini kwa shemeji yangu ni mtu ambaye anakubali sana kazi ninazozifanya, anakubali kipaji changu. Pia nilivyomweleza kwamba ni idea tu ambayo niliamua kuandika huo wimbo, basi alikubaliana na mimi, na hata hivyo nyimbo yenyewe inahusiana na hasa hawa mashemeji ambao wapo kwenye full shade.